Mwana HAS_BILLION jana majira ya usiku kwa majira ya Afrika Mashariki, inaizungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, lakini pia nazungumzia na nchi zile ambazo zinazunguka hapa, yani ninapozungumzia labda Congo, Msumbiji, Malawi, nchi zote ambazo zimekuwa mara nyingi majira yakifanana na nchi ya Tanzania, basi ilikuwa nao pia kwa upande wao ni majira ya usiku. Sasa unaambiwa siku ya jana majira ya usiku kwa nchini Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia mama yetu Samia Suluhu, aliweza kupiga simu kwa mrembo Nandy akiwa jukwani. Ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho najua pia Nandy tunavyofahamu ya kwamba binadamu yote yule akipigiwa simu na mtu mkubwa anayempenda, sometimes anayemwangalia, anayemchukulia kama role model kwenye baadhi ya mambo, ni lazima furaha iweze pia kuvuka kifani, yani furaha ni lazima iweze kufika level kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Nandy bwana, jana aliweza kufanikiwa kuipokea simu ya Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais alipoweza kuongea naye aliweza kumwambia mambo mengi sana, lakini pia aliweza kushare na hii video ni lazima tuweze kuisikiliza pia. Mwishoni nitahakikisha kwamba nimeachia kipande ambacho walikuwa wanazungumza, lakini pia waliweza kufanya conversation, bila kusahau pia wale ambao ni mashabiki waliokuwa pale uwanjani nao pia waliweza kupata nafasi ya kuweza kujumuika na Nandy na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nandy aliweza kuweka loudspeaker bwana, watu walifurahi sana kuweza kumsikia Mheshimiwa Rais. Lakini pia niliweza kupata fursa ya kuweza kuona namna gani ambavyo pia Nandy alikuwa na furaha. Unajua, aliweza kuongea na rais na ikafikia hatua akawa anatokwa na machozi, na baadaye alishindwa kuendelea kuweka loud, ikabidi atoe loudspeaker aweze kuzungumza naye. Of course yeye kama yeye, sijajua aliongea naye nini. Unajua ukiwa unaongea na Mheshimiwa Rais na umepata fursa kama hiyo, Nandy na uhakika pia hawezi akaitumia kawaida kawaida. Kuna vitu ambavyo lazima atakuwa ameweza kumwelezea. Najua mwana HAS_BILLION na wale wote ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa mziki wa Nandy na wana ukaribu sana na Nandy, watakuwa ni sehemu ya watu pia ambao huenda wamepata nafasi ya kuweza kushuhudia namna gani ambavyo Nandy alikuwa ana furaha ya aina yake. So unaweza pia ukawa ni sehemu ya watu ambao umepata nafasi ya kuweza kuona. Lakini pia nadhani hili ni jambo jema kwa Mheshimiwa Rais pia. Yani tumezoea kuona hili lilikuwa linafanywa na hayati Magufuli. Alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamepata nafasi sana ya kuwa karibu na wasanii. Alikuwa anatumia muda wake mwingi sana kuhakikisha kwamba wasanii na yeye basi wanakuwa ni kitu kimoja. Nakumbuka aliweza siku moja hivi kumpigia simu Diamond Platnumz akiwa kwenye stage kule Kigoma, na akawa pia amezungumza naye yeye pamoja na management waliweza kupata nafasi na fursa kuweza kuzungumza naye. Babu Tale nakumbuka alikuwa pale, lakini pia na watu wengine ambao walikuwa pale. So ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri sana ambayo ilitengeneza pia memory nzuri kwa Diamond Platnumz, na mpaka leo ukimuuliza miongoni mwa vitu ambavyo anavikumbuka sana kutoka kwa Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, na uhakika atakwambia kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anajitoa sana kwa wasanii, na alikuwa anapata mpaka nafasi ya kuweza kuongea na wasanii, kuwapigia simu majira usiku. Imagine ya kwamba umeipokea simu ya rais majira ya usiku saa 5, saa 6 hivi, mko kwenye show, halafu unaipokea simu ya rais, unakuwa unapata picha gani mwana HAS_BILLION? Inakuwa ni picha fulani hivi ambayo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo rais anakuwa anathamini uwepo wako. Yani unaweza kujikuta unahitaji kuwa zaidi ya vile ambavyo sisi tunakufahamu for that moment. So ni moja kati ya moment pia ambayo Nandy jana aliweza kuipokea mara baada ya rais kuweza kumpigia simu. Mimi mwenyewe of course nilipata nafasi ya kuweza kuona na kutazama kwa kina kidogo namna ambavyo Nandy alikuwa na react mara baada ya kuweza kuipokea ile simu, kagundua ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo Nandy kiukweli alikuwa amefurahia kuliko kawaida. Mara baada ya kuweza kuiona hiyo, nikasema basi wacha nishe na wana HAS_BILLION pia waweze kutazama namna ambavyo Nandy aliweza kupokea simu, namna ambavyo aliweza kuenjoy, ili wote kwa pamoja tuweze kujua hali ilikuwa vipi, lakini pia watu walichukulia vipi, vipi wale ambao walikuwa eneo la tukio kwa upande wao waliliona vipi. Na mwana HAS_BILLION, hivi ndivyo ambavyo hali ilikuwa.
Mheshimiwa Rais wetu.
Tuungane pamoja.
Tuongee na mama. Mama.
Ndiyo, Nandy, hali zenu?
Salama mama, wananchi wa Dodoma wanakusikia.
Haya bwana, waambie wananchi nimewakimbia kidogo na majukumu ya kikazi Dar es Salaam. Penda sana ningekuwepo hapo siku ya leo.
Tunashukuru sana mama. Mama anasema yuko kwenye majukumu Dar es Salaam, lakini angetamani sana awe na sisi leo.
Nawaomba mfanye onyesho zuri la salama, watu wote wafurahie, mmalize salama sana.
Asante sana mama, tunakupenda sana. Asante sana mama, tunakupenda sana. Tunakushukuru kwa yote na tunasherehekea na msemo wetu wa kazi iendelee. Tunashukuru sana.
Sawa sawa, na mimi nawashukuru kwamba leo nikitimiza siku ya 100 mko Dodoma kutumbuiza vijana. Waambie vijana nawapenda sana.
Piga kelele kwa mama.
Okay. Nandy, turudi hapa kidogo, pia kuna waheshimiwa wako hapa. Naomba mic, naomba mic, naomba mic.
Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, piga kelele. Naomba niweke loudspeaker tuongee na mama. Mama.
Ndiyo, Nandy, hali zenu?
Salama mama, wananchi wa Dodoma wanakusikia.
Haya bwana, waambie wananchi nimewakimbia kidogo na majukumu ya kikazi Dar es Salaam. Penda sana ningekuwepo hapo siku ya leo.
Tunashukuru sana mama. Mama anasema yuko kwenye majukumu Dar es Salaam, lakini angetamani sana awe na sisi leo.
Nawaomba mfanye onyesho zuri la salama, watu wote wafurahie, mmalize salama sana.
Asante sana mama, tunakupenda sana na tunakushukuru kwa yote na tunasherehekea na msemo wetu wa kazi iendelee. Tunashukuru sana.
Sawa sawa, na mimi nawashukuru kwamba leo nikitimiza siku ya 100 mko Dodoma kutumbuiza vijana. Waambie vijana nawapenda sana.
Piga kelele kwa mama.
Okay. Nandy, turudi hapa kidogo, pia kuna waheshimiwa wako hapa. Naomba mic, naomba mic, naomba mic.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.